Na wangu wote wazima. Naweza kusema kuwa for me it was good game. Game ilikuwa nzuri. Nimepata goalkeeping error, lakini nimecheza na timu kongwe, timu kubwa, kila mtu ameona kama they don't deserve to win. They don't deserve to win. Unacheza na Gwambina, timu changa, daraja la imepanda ligi kuu mara hii, alafu unashindwa kucheza mpira. So umescore because of individualism. They have good individualism but they don't have collective. So what I can say, na nyinyi mmeprove. Any question? Nafikiria baada ya kumaliza game ya KMC, siku mbili tulifanya mazoezi. Nimeprove kama game ya KMC nilicheza, lakini today nimecheza na timu kubwa zaidi kongwe, lakini walishindwa wao kufanya chochote wanachotaka wao, isipokuwa individual waliweza kutumia na error yangu ya goalkeeping ndio walitumia, lakini for 90 minutes I'm sure kama mimi nimeweza kuperform today na timu kubwa Tanzania. So nime lose because nafikiria labda matured, wao wako matured zaidi, wa experience zaidi, so wamefanikiwa kwa hilo. Vile vile nitasema pengine ni makosa yaliokuwa sio ya kiufundi zaidi, ni makosa ya individual. Goalkeeper wangu today hakucheza vizuri, kucheza vizuri imenicost, lakini timu is a team. I'm happy for this performance. For me niko happy sana kwa performance, hata kama nimefungwa, lakini niko happy, sina tatizo na hilo.
Swali la pili.
Nitasema magoli aliyofunga Yanga sijaona kama ni magoli waliocheza waka create. Magoli yaliyopigwa pahali nikapigwa tena pahali pengine, ikawa na error ya mtu mmoja. Goalkeeping, I have to catch the ball, mpira wa kwake kabisa, sio kama mpira umepigwa kwenye mazingira yaliyokuwa yeye ni difficult kukamata. Goalkeeping anatakiwa afanye saving, na saving ni kwa mpira ukwenda katika mazingira ya kumsumbua yeye. So nitasema kwa goalkeeping error imeni cost, lakini nitasema kwa haimaanishi kuwa goalkeeping error imekuwa ni cost kwangu mimi nikasema kwa timu yangu haijaonesha kitu. System ninayocheza sasa hivi ni tofauti na system ilikuwa inacheza kipindi cha nyuma. System ninayocheza sasa hivi ni discipline zaidi na kucheza mpira zaidi. Kama leo nimecheza zaidi, nimecheza vizuri, lakini kosa langu lilitokezea, nazungumza tena kuwa ni error ya mtu mmoja ilikuwa sio error ya collective kama timu haikucheza vizuri. Mfano game ya KMC. Game ya KMC nimefungwa magoli, lakini magoli ilikuwa ni makosa ya collective, haikuwa makosa ya mtu mmoja. Utanielewa? Haikuwa makosa ya mtu mmoja, ilikuwa ni makosa ya collective ya watu zaidi ya watu watano. Goli linatokezea, bidi ile ilikuwa ni kosa kubwa. Lakini leo ilikuwa ni kosa la mtu mmoja. Kama kikosa hili tunasema kwa kama mwalimu inabidi individual lama na yeye awe sawa, tumtengeze.
Swali la
Wamepumzika leo kwa sababu wamecheza muda mrefu, wamechoka, na waliocheza nilikuwa na waamini wanaweza kucheza, wamechoka. Ndio maana game iliyopita umeona errors zilitokezea, ndio nilifanya mimi leo ni wapumzishe wao. Sorry? Nitasema ilikuwa na tiba kwa sababu yale makosa yale hayakujitokeza yote. Lakini game iliyopita makosa yalitokezea ni makosa yalikuwa sio ya mtu mmoja. Mimi mwalimu makosa nimeyaona kama makosa yalikuwa ni makubwa, na makosa ukubwa wake nimeona tatizo ni kitu gani. Ndio maana leo nikabadilisha watu, nikaingiza watu wengine. Hata ukiangalia upande wa midfield today katikati nimeweka watu wengi wenye kucheza zaidi, sio aggressive. Kwa sababu mimi nitasema kwa sababu Yanga nimewaangalia game kadhaa, nimewaona uwezo wao. Hawawezi ku create, kucheza ku create. Wana use individual. So kwangu mimi nimekuja kucheza kuzuia individual. Ndio maana ukaona alikuwa anacheza nyuma ya mpira na anafanya pressing high. Yanga mimi wachezea pressing high, juu hawajui wafanye nini. Lakini kwa sababu ni individual wazuri moja moja, wakipiga mpira mrefu mmoja, tayari mpira ule akiupata akiuweka pale pengine imetokezea error ya mtu mmoja. Lakini haikuwa error ya team collective.
Asante, asante, asante. Mimi ndo naongoza hapa eh. Tutauliza hapo swali la mwisho tuondoke.
Nitasema kwa performance tufanya leo. Kwa performance leo na leo nyumbani zaidi, kwangu mimi nafikiria nitakuwa niko mazingira mazuri zaidi, kwa sababu uwanja wangu naujua na utambua ulivyo, na ninacheza naye namtambua yeye anacheza vipi zaidi. So nafikiria itakuwa big competition, itakuwa game itakuwa nzuri vile vile. So winning siwezi kusema vipi, kwa sababu winning ni mpira, lakini kuweza kucheza na kuweza kuwa kuzuia kama leo Itakuwa kama hivi, mpira utapendeza, utakuwa mzuri.
Uliza bonus question, tuheshimu kikao eh.
Mimi naambia na Gwambina kazi niliopewa ni kazi ya kuja kuibakisha timu katika ligi kuu. So I have to prove. Kama nimeshindwa ku prove, nimefail. There's no question. So kazi yangu ni kufanya. Watakapoona kama siwezi kufanya, they have decision, wana uamuzi wao. Mimi ni mwalimu, natumia professional yangu na labda nifanye professional yangu. Na the way nilivyokuja mpaka sasa hivi nimeona kitu ndani ya Gwambina kilichokuwa hakikuwepo na sasa hivi kipo. So kama tutaendelea vizuri na tutaweza kufanikisha kubakia, na expect next season itakuwa na good team, kwa sababu nitakuwa na choice ya kuchagua na wahitaji kwenye timu ya Gwambina. Sasa hivi nafanya kazi kubwa ku make sure waliokuwepo nitengeze ninachokitaka mimi.
Asante mwalimu. Asante mwalimu.